This is Sponsor Podcast.
Sina nia ya kukushusha mimi hata siku moja. Kila mtu apambane. Wewe ndio una nia ya kushusha wenzako. Unajidai unamtangazia Paula. Mnafiki mkubwa wewe. Una uwezo ukamtangazia Paula alafu ukaja ukasema mpaka lipstick ya Uncle T. Alafu ukasemaje? Ukasema Uncle T sijui ni kitu gani? Eti kameingia katoto kanataka kunichamba mimi. Akaya kitu kwanza akasafishe nyota yake, maana ana nyota chafu. Akasafishe nyota yake kwanza. Mimi nafanya kazi silali. Nani alikwambia usilale? It's not being healthy. Yaani kutokulala haujapenda. Kwani umelazimishwa kutokulala? Kwamba unafanya kazi kwa unafanya kijiji. Yaani unafanya kazi kwamba unazalisha hela unafanya kijiji. Kapanikie kwanza. Mara sijui nini, mara, wewe tulia mtoto, dozi kuingia, acha roho mbaya. Kila business umeidandia. Watu wengine unawafuata wananunua products zao baadaye una fuck off. Kwani umefuck off mmoja? Ulikuja kuniomba msamaha kwa sababu nilikuwa nina mabomu yako. Ukuniomba msamaha kwa kupenda. Nilikuwa ninaposti utapeli wako. Na huyo bwanako matapeli. Nizishushe hizo message hapa. Nizishushe hizo message za utapeli. Unadaiwa shilingi ngapi? Unasema changamoto. Changamoto unachukua milioni, milioni 2, milioni ngapi, milioni ngapi, kila mtu unamchukulia. Changamoto ipi hiyo kama sio utapeli? Mtoto mdogo utapeli. Haya, tusijue muone. Wewe si una maduka ambayo unasema una duka, si una vitu gani? Lipa madeni ya watu. Punguza utapeli. Uliniomba msamaha kwa sababu ulikuwa unajua nakumaliza. Ile asubuhi nilikuwa nakuchinja. Kwa sababu ushahidi ulikuja hivi. Na unajua ilikuwa usiku sana. Sasa nizishushe message. Naombeni watu mnaomdai. Walikuja hivi. Hivi. Anadaiwa sijui Brenda, anadaiwa simu, anadaiwa nini? Na Luke na pia aliyemtaja alikuwa anamdai milioni 18. Wamechukua simu yeye na mume wake wakisema zinatoka Dubai. Mali kauli. Wamelipa? Wamelipa. Apunguze utapeli. Apunguze kijibaroo. Kwani ukifanya kila biashara ndio utafanikiwa? Nikuulize. Kwani ukifanya kila biashara ndio utafanikiwa? Sawa, fanya, no problem.